Sababu ngoja sasa, huyu Ruto yeye ameingia hapa amekuta hilo deni au yeye ndo kalifikisha huko?
Ruto amekuta madeni yapo,
Mm.
ila naye si akaongeza madeni. Yaani yeye alitakiwa cha kwanza kabisa, Ruto alitakiwa awazoeshe, yani aingie kama Magufuli alivyoingia. Magufuli akaingia na gia ya kuto kukopa. Magufuli alikuwa na akili sana Magufuli.
Jamaa kwani balaa.
Magufuli alichokifanya, japo naye alikopa, lakini kwa miaka 6 alikopa ngapi? Alikopa hela ndogo sana. Maana ameingia madarakani Magufuli, deni liko trilioni ngapi? Kwa trilioni si 51. Kama 51 hivi. 50 60 hivi na. Hakuwa nani sana. Sasa alivyogundua deni ni kubwa, maana deni linapokuwa kubwa, nchi ndio ifanye nini? Ibane matumizi iweze kulipa madeni.
Eh,
Baada ya matumizi, hata kwenye familia inabidi sasa kama mlikuwa mnakula mabaga manini, mnatoka location wapi wapi, inabidi sasa familia mrudi kwenye nini? Mrudi kwenye dagaa.
eh.
Yani si mnadaiwa, mrudi kwenye dagaa, mrudi kwenye vibatari, mrudi kwenye mkaa, mrudi kwenye mkate, mrudi kwenye mboga za majani, ndio mrudi huko kwenye.
Kama mlikuwa mnatumia umeme kwa ajili ya nani, mlikuwa mnywe maji ya ambayo sio ya baridi.
Yaani kama mlikuwa mnatumia umeme kwenye kupikia, mnatakiwa majiko mwanze kuyauza au mfunge kabisa, mfungie kabatini.
Wanatumia friji
Unatumia friji ndio ipige bei, isiwepo ndani pale. Kama ulikuwa na vigari gari pale, vilikuwa vigari viwili nje vitatu, sogeza, punguzeni mafuta, uuze magari mawili hayo yote uzeni, ibaki gari moja. Kama unamtumia ada ya mtoto, mwambie mtu aendelee kupambana huko shuleni.
au arudi serikalini.
Au mtoe private shule za gharama, mpeleke shule za Kayumba, mulipe madeni. Sasa Magu alivyoingia madarakani akafanyaje? Akasema lazima tujitegemee. Ndio sasa hivi unaanza kuona saa akili ya Magufuli ilikuwa wapi.
Eh, kweli kweli.
Akapiga marufuku safari za nje. Cha kwanza, sababu safari za nje pia unaingia kwa kusafiri nje ya Afrika Magu. Piga marufuku safari za nje.
Ilikuwa na pesa,
Umeona eh?
inakosti pesa sana.
Pesa nyingi ambao huko na mawaziri, si waandishi wa habari, si wasemaji wa serikali, si utumbo mwingi. Safari za nje kuta rais na watu kama 20 30 nyuma. Wako nao. Sasa hiyo ni gharama kubwa sana. Alafu nakaa siku 3 siku 4 nje ya nchi za watu ambazo maisha yako juu. Umeona chumba kimoja unaambiwa 300,000 500,000 kwa siku.
Mm. Ah, cha rahisi ndugu yangu, cha rahisi ndugu yangu sio cha 300,000.
Umeona wakijaga tu hapa Arusha tu hapa Grand Melia hapa. Anazungumza watu ambao wako nyuma. Wakijaga hapa Grand Melia hapa.
Ya,
Grand Melia, presidential room. Presidential room, si ndio?
eh.
Unakuta mpaka milioni 5, mpaka milioni 10 presidential room. Chumba cha rais. Au imetoka au rais wa Uganda, au rais wa wapi? Presidential room Grand Melia, wanakujaga kufanya mikutano hapo Grand Melia hapo. Sawa.
Mm, mm,
Hiyo ni kila yani ma MP vile vile wana vyumba vyao milioni 2, milioni 3, milioni mpaka milioni 10, mpaka milioni 6 presidential room.
mm, mm.
Hiyo unakuta hiyo ni siku moja. Sio, umeelewa? Siku moja. Vyumba vya kawaida vya chini chini 500,000. La kwenda juu. Sasa hiyo ni Tanzania. Nenda nchi za watu. Sawa. Kwa hiyo Magufuli alichokifanya
Ukienda Marekani sasa, kama Tanzania ndio hivyo, ukienda Marekani wewe chumba utalala
wanafanya masiala nini?
shangaa milioni 50.
Ni shughuli. Sasa Magu alichokifanya akazuia watu kusafiri nje, akakagua wafanyakazi nchi nzima. Maana tulikuwa tunalipa mpaka marehemu. Kagua wafanyakazi nchi nzima, kagua vyeti feki fukuza, kagua hivi na hivi, kagua kila kitu. Akabana, fungua mahakama ya mafisadi. Kamata wote ambao wanajiingizia pesa kinyemera, kana kwamba nchi ni ya kwao. Kamata wote, funga, weka ndani, filisi ndani, japo tunafahamu pia alikuwa sometime amezidisha kipimo, lakini ndio hivyo. Umeona? Kamata watu, anza kupitia mikataba upya. Watu tuanze mikataba upya, tunaibiana sana.
Mm.
Haiwezekani nchi ipate eti mgodi ni wa kwetu, afu nchi inapewa 3%. Mkataba wa miaka, akaanza kubanabana. Sasa ile Zurura nchi nzima. Namba ya malipo namba 1. Sasa wewe Magu hela zinaingia zinasoma Ikulu pale, anaangalia hela zinavyoingia. Hakuna cha hela kupitia kwenye halmashauri. Eti hela ipitie kwenye halmashauri, sio kwenye halmashauri afu ndio iende Ikulu. Hapana, namba ya Ikulu hii hapa. Mtatuma hela hapa, namba ya Ikulu hii hapa, hilo namba ya serikali. Sio watu sasa yule mfumo, yani Magu alikuwa ni mjanja, akabana, akasema tujitegemee. Kwa sababu gani? Alisema deni ni kubwa. Umeona? Sasa kinachotokea Kenya ni kwamba wale hawabani, rushwa ni kubwa, wezi ni wengi, upigaji ni mkubwa Kenya, mbaya mbovu, alafu serikali haibani watu, alafu hakuna chama kama mafisadi, kuna kulindana, upuzi mwingi, alafu nchi inadaiwa, miradi ipo, nchi imekopa, unaendesha hiyo nchi unaiendeshaje?
Mm. Mm.
So lazima uminye rushwa.
Mm. Mm.
Zile hela ambazo zinatoka, wewe unasikia ripoti ya CAG, ametoa ripoti ya CAG, unasikia hiyo ripoti ya CAG katoaga. Naonaga hasara ambayo inaingia kwenye makampuni watu, yaani serikali inavyoingia hasara, kuta bilioni 500, bilioni trilioni 1 zimepotea.
Eh.
Umeona? Sasa jiulize, unakuta labda TTCL pekee yao imeingia hasara. Si nini, yaani makampuni yameingia hasara hasara. Sasa zile hasara ambazo zinaingia inatakiwa serikali ianze kufuatilia nani kaingiza hasara, kamata. China sio wananyonga, China. China wananyonga. China wanakunyonga. Tena wachukui watu wala hiyo kesi haichukue muda. Wala eti tunakaa tuunde kamati, hamna cha kamati China. Ukishajulikana kamati hakuna kule. Kamati ni kile kitanzi pale, kile ndo kamati. Kwa hiyo wanakuchukua wanakunyonga. Umeona? Sasa Afrika tufanyage hivyo. Kwa ndio unavyokopa hela nje, lazima uhakikishe kwamba mambo. Sasa Kenya walichokifanya, wakavizidiwa, Ruto akarudi sasa. Walimshauri vibaya sana Ruto.
Eh.
Akarudi. Sasa Ruto alivyorudi akasema IMF na Benki ya Dunia na watu wengine wakamwambia, kwani wananchi wako hawalipi kodi? Akasema wanalipa kodi. Sasa ili ulipe madeni ya watu, nenda kwa wananchi wako. Kawabane walipe kodi, afu wakishalipa kodi hizi hela utafanyaje? Utakuja kutulipa sisi. Sawa, kawabane. Wanakulaga nini sana sana? Mafuta. Kingine nini? Chakula, unga. Kingine nini? Mkate. Kingine nini? Itakuwa kwenye mambo ya nguo. Wapi pengine? Chuo kikuu utabana kule. Wapi kwingine? Huku na huku. Sasa cha ajabu ni kwamba Ruto akasahau kwamba, unajua viongozi wetu wanasahau kwamba anaenda kuwabana wananchi, anasahau kuwabana viongozi wenzake.
Mm.
Wakati pesa nyingi zinaliwa na viongozi.
Ndoaga ubaya huko hapo.
Kwa sababu kuna kuanulia magari viongozi, walipe house allowance. Kenya mbunge anachukua 200,000 kwa siku moja.
Mm.
200,000 ya Kikenya.
Nasikia nilisikia nani anasema kwamba yaani katika duniani bunge ambalo sijui ni la pili sijui la ngapi ambalo linaongoza wabunge wake kulipwa hela nyingi ni Kenya.
Ni Kenya. Aya, jiulize Kenya mbunge anakula 200,000. Sawa, 200,000 kwa kikao. Umeone? Anakula 200,000 ya Kenya mbunge. Walikuwa wanapiga mahesabu mbunge kwa mwaka wa Kenya anaingiza karibu milioni 150. Sawa. Na hiyo milioni 150 ni hela ya Kikenya. Sio, unanielewa? Ni hela ya Kikenya. Sema milioni 150 ya Kikenya ni shilingi ngapi ya Kitanzania? Kwa hiyo ukuta huyo ni mbunge mmoja.
Kwa mwaka.
Hapo hapo apewe allowance, house allowance, watoto wake, magari yake, dereva sijui, si chakula, sijui nini, sijui nini nini nini. Yote hayo mbunge anakula hizo hela. Wanasiasa wa Kenya ni madoni. Yaani ni madoni mbaya. Yaani mshahara anayokula wanasiasa wa Kenya ndio mshahara pengine ambaye anayekula rais wa Tanzania au wa Malawi au wa wapi. Huyo yani waziri wa Kenya, mshahara wa waziri wa Kenya, rais wa Tanzania au rais wa Malawi au Zambia hakuti mshahara wa waziri wa Kenya. Hakuti. Waziri Kenya anakula hela nyingi mbaya. Umeona? Mshahara wa bunge wa Kenya ni zaidi ya mshahara wa mawaziri wa Tanzania. Umeona? Zaidi. Wanapiga pesa mingi na zile hela za Kikenya ambazo zina thamani kuliko za kwetu. Kiconvert ni billions of money. Sasa yeye alichokifanya Ruto akaona ngoja akimbie, akawabane wananchi. Akaongeza kodi kwenye mkate 16%. Anajua mkate si unakula maskini, si mtanunua tu.
16%.
16 kwenye mkate. Hiyo ngoma mbona hiyo cha mtoto kwenye mafuta kaka 20%.
Ih.
Umeona? Bado kwenye unga. Bado kwenye vitu vidogo vidogo. Kila bidhaa aliwekea percent, kila bidhaa aliwekea percent, kila bidhaa aliwekea percent. Wakati huo huo Wakenya hawana ajira. Wakati huo Wakenya wana maisha magumu. Yaani unaenda kumuongezea mzigo juu. Sasa vijana hao vijana wanaitwa vijana wa kidigitali waliozaliwa miaka 2000. Miaka 95 kwenda hivi mpaka miaka 2000. Vijana wa Twitter. Maana haya manania maandamano huwa yanapangwa. Hata jana mimi nilikuwa nimeshiriki kwenye space yao ya Kenya. Na huwa naingia kwenye space zao. Jana walikuwa wanapanga maandamano ya leo. Ile space yao walikuwa watu 26,000. Imagine space inafanyika Twitter. Alafu watu 26,000 wanaifuatilia. Watu 26,000 wanaifuatilia mpaka saa 5 ilikuwa ina watu 21,000 wanafuatilia. Alafu wale walikuwa wanaongea, wale mahosti walikuwa ni wanawake ndio wanaopanga maandamano ya Kenya. Umeona? Alafu baadaye sasa nikasikiliza wanapanga, hamna mwanasiasa, hamna nani, wanapanga ya, wanasema Ruto ni muongo. Sasa ilikuwa ni Ruto hiyo financial bill ambayo walipitisha sasa. Walianza hii mipango ya maandamano haya, hii haijafanyika jana wala juzi, imefanyika miezi 4 iliyopita. Walishaanza kumpangia maandamano William Ruto miezi 4 iliyopita. Washapanga. Na kila siku wanatoa meme, yani tunataka serikali ifanye 1 2 3. Washangaa tu barua hii hapa imeprintiwa, hujui imetokea upande gani, imeprintiwa barua iko official. Tunamtaka rais afanye 1 2 3. Tunamtaka rais afanye 1 2 3. Tunamtaka rais. Sasa baada ya
wapi? Haijulikani imetoka wapi wala nini.
Wa vijana hao, baada ya Ruto akaja akaongea mzaa mara ya kwanza, wakasema hao tujui, tunakuja tena mtaani, tunaongea mzaa, wewe ni muongo, kodi tena mtaani. Wakaandamana. Ruto akaja akaongea tena mzaa mzaa eleweke eleweke, wakasema wewe ni muongo, sasa you must go. Akasema the financial bill of 2024 has gone. Now Ruto you must go. Umeona? Kwamba Ruto bili ameifuta. Bili alifuta. Alivyoifuta wakasema sasa umeifuta bili, tunataka na wewe uondoke. Sasa maandamano wamekufa watu 39. Kulingana na haki na watu 30 wamekufa, watu 300 wamejeruhiwa, watu 32 hawajulikani walipo. Sasa Ruto akawa kama vile anapambana na wale vijana, kumbe ajui kwamba huwezi pambana nao kwa kuwatishia, kwa kuwakamata, kwa kuwafunga, huwezi pambana nao. Na mwisho wa siku wakamtaka baada yani yeye kabla baadaye aende akaongea na vijana, si nani akamshauri.